Haleluya, haleluya. Ribo shaka, riba saya, reketa riba sika, riba saka yanda rabasaya, ropo koria bashanda riba saya, ropa shanta riba saya, randa rabasekete rebo shanda riba sia, kora bashanda riba sia, kora bashanda riba sia, inda rabababo shetere mama mamoria, riko shaka rababababababa, randa rabasika rinda rabasaya, korobo shanda ribasaka, korobo shanda ribasaya, korobo shanda ribasaya, korobo shanda ribasaya, riba shaka rabosaka, riba shanda rabasaya, riba shanda rabasaya, riba shanda rabasaya, korobo bo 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 shekere baba baba baba, rika rabo sheke riba shanda ribasaya, rika rabo bo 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 satara baba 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 baba, karaba shakara baba baba, rika rabo shanda yande rebosaya rinda rabosaya. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo mahali popote ulipo. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme. Ninaamini ya kwamba Mungu amekuamsha salama siku ya leo, na ninapenda kukukaribisha sana katika kipindi chetu cha Morning Mercy. Twende tukazitie huruma za Bwana siku ya leo. Nikupe hongera wewe ambaye Mungu amekupatia neema tena, Mungu ambaye amekuhurumia. Nikupe hongera kwa kuhurumiwa na Bwana, maana ni huruma za Mungu ndizo ambazo zimetufikisha siku ya leo tena. Kwa hiyo Mungu akubariki sana na hongera sana, kwa sababu tunaamini ya kwamba siku ya leo tutaenda kuyatimiza pia mapenzi ya Mungu kama vile ambavyo yeye ametukusudia, kama vile ambavyo yeye amekusudia. Mahali popote ulipo, niseme tu, iwe ni Tanzania au nje ya Tanzania, nakukaribisha sana kwa imani moja. Umbali kwa Mungu sio kizuizi. Mahali popote ulipo, Mungu wetu yupo na anatenda na anafanya. Mungu wetu ni wa huruma sana, na huruma zake hazijawahi kuisha hata siku moja. Siku zote bado anatuhurumia, anatutetea na kutupigania. Haleluya, haleluya. Ni wakati mzuri ambao tunapaswa kwenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu asante. Asante kwa neema, asante kwa huruma, asante. Tunaingia malangoni mwake kwa shukrani. Sasa na maandiko yanaposema tukamshukuru Mungu, ribo shanda riba saya. Mahali ulipo mshukuru Mungu, mshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo wema wake umekuwa ni mkubwa kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu asante, Roho Mtakatifu asante. Tunakubariki Mungu wetu, Mungu uliye mkamilifu na mwaminifu, Mungu ambaye hujawahi kushindwa, Mungu mtoshelevu, Mungu mwenye nguvu zote, Mungu mwenye uweza wote, Mungu mwenye mamlaka yote, Mungu usiyeshindwa na jambo. Tunakubariki asubuhi ya leo. Tunasema asante kwa sababu ya wingi wa fadhili zako, wingi wa huruma zako. Asante kwa pendo lako kubwa, e Bwana. Sasa na neno lako katika kitabu cha Zaburi, Bwana, asubuhi utasikia sauti zetu. Baba, sikia sauti zetu. Asubuhi tunakupigia dua Mungu wetu, tunakushukuru, tunasema asante. Asubuhi ya leo sikia sauti zetu. Asubuhi ya leo sikia shukrani zetu. Asubuhi ya leo sikia shukrani za mioyo yetu, tukisema asante kwa sababu ya upendo wako. Tunatambua ni huruma zako tu, e Bwana. Wewe ndiye ambaye umetufikisha hata sasa. Umetulinda na kila hali yoyote ya ubaya wa adui. Umetupigania na kila mitego yote umetuepusha nayo, e Bwana. Ila zote za shetani umetutenga nazo. Umetutenga na familia, umetenga familia zetu na kila uadui na kila ubaya na kila makusudi ya shetani. Na makusudi ya shetani hayajakamilika kwenye maisha yetu kwa sababu ya mkono wako ambao upo juu ya maisha yetu. Asante asubuhi ya leo tunakubariki Mungu. Tunasema asante. Tunakupa heshima na adhama. Peke yako unastahili, e Bwana.
Tunakubariki kwa wingi wa fadhili zako na huruma zako. Tunasema asante Bwana, tunapoenda kulitafakari neno lako. Mungu wetu, fungua mioyo yetu kwa neno lako, ili Bwana tuweze kupiga hatua mahali ambapo tumekwama, na ndani ya majira haya tukauone wokovu wako, tukalione pendo lako likitupa hatua hata hatua. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu. Na kubariki na kukutukuza katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Mahali uliposema amen, amen, amen. Yes, moja kwa moja ikiwa bado tunaendelea na kichwa chetu cha somo kinachosema ya kwamba haya ndiyo majira yangu. Haya ndiyo majira yangu. Na tumejifunza wiki nzima ya kwa tukaona umuhimu wa majira, jinsi Mungu anavyotenda ndani ya majira, neno lake linavyokuwa lina nguvu ndani ya majira. Na tuna ujasiri wa kusema haya ndiyo majira yetu kwa sababu tunajua Bwana ametuijilia sawa sawa na andiko lake katika kitabu cha Zaburi. Ndilo andiko letu la msingi, kitabu cha Zaburi ile 102 mstari wa 13. Biblia inasema ya kwamba wewe mwenyewe utasimama na kuirehemu Sayuni. Wewe mwenyewe utasimama na kuirehemu Sayuni, kwa maana ndio wakati wa kuihurumia. Kwa maana ndio wakati wa kuihurumia. Wewe mwenyewe utasimama na kunihurumia mimi Luciana. Unataja jina lako, kwa maana ndio wakati wa kuihurumia, kwa maana ndio wakati wa kunihurumia. Na majira yaliyoamriwa yamewadia. Majira yaliyoamriwa yamewadia. Sema wewe mwenyewe utasimama na kunirehemu mimi Luciana, na kurehemu nyumba yangu, na kurehemu familia yangu, na kuirehemu ndoa yangu, na kurehemu kazi ya mikono yangu. Wewe mwenyewe utasimama na kurehemu, kwa maana majira yaliyoamriwa yamewadia. Kwa hivi ndio maana tunasema kwa ujasiri ya kwamba haya ndiyo majira yetu. Haya ndiyo majira yako. Haya ndiyo majira yako. Ni majira ya kuijiliwa kwako. Kwa hivi usiwe na wasiwasi, usiogope, usiwe na mawazo. Tambua haya ndiyo majira ya Mungu kwenye maisha yako. Na majira ya Mungu yanaleta baraka. Majira ya Mungu yanakuja yakiwa yamebeba vitu vyote unavyostahili katika maisha yako. Ni wewe tu kulitambua neno la Kristo ndani ya hayo majira linakutaka ufanye nini, na unaposimama nalo utaona ukipiga hatua, iwe ni kwenye karama, iwe ni kwenye maono ulionayo, ndoto ulizonazo, wito ulionao, biashara ulionayo, katika familia, kila eneo utaona ukipiga hatua. Haleluya, haleluya, haleluya. Yes. Siku ya leo tunaenda kutafakari andiko letu la siku linatoka katika kitabu cha Zaburi 105. Zaburi 105. Zaburi ile ya 105 mstari wa 24. Zaburi ya 105 ule mstari wa 24. Zaburi ya 105 ule mstari wa 24, Biblia inasema akawajalia watu wake wazae sana. Akawajalia watu wake wazae sana, akawafanya kuwa hodari kuliko watesi wao. Akawajalia watu wake wazae sana, akawafanya kuwa hodari zaidi ya watesi wao. Ndani ya majira Mungu anakufanya uzae sana. Mungu anasababisha ile nguvu ya kuzaa kwenye maisha yako, uzae sana kwenye kazi, uzae kwenye biashara, uzae kwenye maono, uzae kwenye kila eneo la maisha yako. Mungu anakutengeneza, anakupa uwezo wa wewe kuzaa zaidi ya watesi wako. Kwa nini? Mara nyingi adui anapokuwa anacheza na maisha yako, kuna wakati anafika anajua kabisa hapo ambapo umefika hauwezi kupiga hatua. Hapo ambapo umefika hauwezi kwenda mbele. Hapo ambapo umefika umeshakata tamaa. Na kwa sababu umekata tamaa, anajua sasa amekwisha kukushinda.
Amekwisha kukushinda. Lakini kumbe Mungu wetu ni Mungu wa majira na nyakati. Biblia inatuambia kwamba Sara na umri ulipokuwa umefika umeenda mbali, hata alipoambiwa kwa habari za mtoto alikuwa amebaki kama vile anashangaa, anaona ni kama jambo ambalo haliwezekani. Yaani mpaka anacheka akiona kabisa hili jambo haliwezekani kwa sababu ya umri. Na inawezekana watu waliokuwa wanamzunguka waliona kabisa hapo hasara ndo amefika mwisho, hawezi tena kuitwa mama. Lakini tunaona kabisa wakati wa majira ulipotimia, Mungu alimtokea, Mungu alisema naye, na Mungu akatoa ahadi ya kwamba nitakujilia wakati fulani mwakani, majira kama haya utakuwa na mwana, utakuwa umepakata mtoto, utaitwa ni mama. Mwakani majira kama haya utakuwa na ushuhuda. Kwa hivi majira ya Mungu yanapowadia kwenye maisha yako, Mungu huachilia na nguvu ndani ya huyu mtu ili aweze kuzaa sana. Kama tulivyoona kwamba ndani ya majira Mungu anafanya urejesho. Kwa hiyo anaachilia uwezo wa kukuwezesha kuzaa. Anaachilia uwezo wa kukuwezesha kuzaa ndani ya majira, na unazaa sana. Ndio maana akasema akawajalia watu wake wazae sana, sio wazae kidogo, wazae sana. Akasababisha huyu aliyokuwa tasa aitwe mama, sio wa mtoto mmoja, mama wa watoto wengi. Akaachilia uwezo kwa huyu mtu ambaye alikuwa hana biashara, akazaa biashara, akazaa kazi, akazaa karama na kipawa, na vikaanza kudhihirika, akazaa sana. Haleluya! Mungu anaachilia uwezo wa kuzaa zaidi ya watesi wako. Anakupa uwezo, anakufanya kuwa hodari, anakufanya kuwa mkuu. Majira Mungu anapofika hawezi akakufanya uwe dhaifu, bali atakufanya kuwa hodari. Atakufanya kuwa hodari kuliko watesi wako. Atakufanya kuwa mkuu kuliko watesi wako. Atakufanya uinuke juu kuliko watesi wako. Atakufanya uwe na heshima zaidi kuliko watesi wako. Atakufanya uwe bora mara 10 zaidi kuliko watesi wako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni Mungu wa majira, na Mungu anapomwijilia mtu siku zote analeta ushuhuda. Kwa hiyo haya majira ambayo tupo nayo ni majira ya Mungu ambayo anaenda kuachilia uwezo mkubwa utakaosababisha uzae sana, utakaosababisha uzae kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida, utakaosababisha uuze sana kwenye biashara yako, uwe na wateja wengi sana wasio na idadi. Hata uwezo utakaosababisha ufanye lile kusudi la Mungu. Maadui alisema hautamtumikia Mungu. Watesi wako walisema hautasimama ufanye kusudi la Mungu, hautasimama ufanye mapenzi ya Mungu, hautasimama katika hiyo karama na kipawa ulicho nacho, hautasimama kwenye hiyo ndoa, hautaolewa kabisa, hautazaa, hautafanikiwa kwenye huo mradi. Lakini Mungu anasema atakujalia na atakupa uwezo wa wewe kuzaa sana. Hofu ya nini? Ni wakati wa kumfurahia Mungu. Ni wakati wa kumwambia Mungu asante, kwa sababu anaenda kuachilia uwezo wa kuzaa sana. Anaenda kuachilia uwezo wa kuzaa sana na utazaa. Anaachilia neema kwenye maisha yako, neema ya udhihirisho wa kimungu. Unapozaa maana yake unadhihirisha uungu. Unapozaa kazi, unapozaa biashara, unapozaa karama, unapozaa kwenye ndoa, maana yake unaudhihirisha uungu. Maana yake ndani ya uungu hakuna utasa, unadhihirisha uungu. Neema ya kufanya vizuri kazini kwako, maana yake utafanya vizuri kwa sababu anaachilia uwezo ndani yako. Anasema akawajalia watu wake wazae sana, Anakupa mwanzo mpya utakaobadilisha jina lako, utakaogeuza jina lako. Wewe uliokuwa ukiitwa tasa, sasa unaitwa mama. Wewe uliokuwa unakataliwa, sasa unaitwa mwenye kibali. Wewe uliokuwa ni mtu wa kushindwa, sasa ni mtu umekuwa hodari. Wewe uliokuwa unaonekana dhaifu, unafanywa kuwa hodari. Unafanywa kuwa hodari kwenye nafasi ulionayo, unafanywa kuwa hodari. Wewe uliokuwa huwezi, wewe uliokuwa huoni, Mungu anakufungua macho yako, unaanza kuona njia ambayo ulipaswa uipite, na unasimama ukiwa jasiri, unaenda ukiwa jasiri, unatenda ukiwa jasiri, na unaanza kudhihirisha uungu. Mungu hawezi kukufanya uwe mnyonge hata siku moja, majira yake yanapofika. Ndio maana Gideoni alipoijiliwa na Mungu, Gideoni anajiona yeye bado ni dhaifu, anajiona bado ni mnyonge, lakini kwa sababu ya majira ya Mungu yamefika kwake, yamedhihirika kwake, anaambiwa tunakusalimu ewe shujaa. Wewe sio mdogo tena, wewe sio mnyonge tena, wewe ni shujaa. Tambua wewe ni shujaa. Mungu anapokuijilia kwenye maisha yako, majira ya Mungu yanapofika kwenye maisha yako, yatakupa jina jipya. Majira yatakupa jina jipya. Majira yatabadilisha jina lako. Majira yatabadilisha status yako. Majira yatabadilisha status yako. Ni wakati wa kumwambia Baba, niko hapa. Mungu wa huruma, niko hapa. Sawasawa na majira yako, badilisha status yangu, badilisha jina langu. Majira ya Mungu yanapokuja kwenye maisha yako, yanafungua masikio yako, utasikia kile Mungu anasema. Hata kama ulikuwa unasema simsikii Mungu, sijawahi kumwelewa Mungu, Mungu amekaa kimya. Hapana, Mungu yupo na wewe siku zote, lakini majira yanapokuja kwenye maisha yako, Mungu atafungua sikio lako, utasikia. Maandiko yanasema, nao utasikia sauti nyuma yako ikisema, njia ni hii uifuate. Njia ni hii uifuate. Kwa hiyo hupaswi kuogopa. Majira ya Mungu yanapofika, yamekuja kukuinua na kukuheshimisha. Haleluya. Majira ya Mungu yanapokuja, maana yake yanakuja kuondoa aibu, yanakuja kuondoa fedhea, yanakuja kuondoa unyonge, yanakuja kuondoa aibu. Ulikuwa ni mtu wa madeni, Mungu ataondoa hiyo roho ya madeni na atakufanya uzae sana kwenye hicho chanzo chako, atasababisha kizae, hata kuacha uendelee kukaa kwenye madeni, hata kuacha uendelee kuteseka, kuwa mtumwa. Atakutoa kwenye hali ya utumwa, atakuingiza kuwa mtu mwingine kwenye viwango vingine, viwango vya heshima. Hautakuwa mkopaji, bali utakuwa mkopeshaji. Hautakuwa chini, bali utakuwa juu. Hautakaa kwenye giza tena, kwa sababu nuru imekuijilia. Majira ya Mungu huachilia nuru kwa watoto wake. Kwa hivi utaonekana unafaa, utakumbukwa. Kuna mema mengi umeyafanya ukumbukwi, lakini majira ya Mungu yakija utakumbukwa na haki yako itarudi mara saba zaidi. Haleluya. Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania 11, Waebrania ile sura ya 11 mstari wa 11, Biblia inasema, bado tunaona Mungu anaendelea kuongea, anasema kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba. Sara akapokea uwezo wa kuwa na mimba. Sara akapokea uwezo wa kuwa na mimba. Maana yake majira yanapofika, hata kama uliitwa tasa kwenye eneo lolote, uliitwa tasa kwenye engo yoyote, engo ya uchumi, engo ya kupata kazi, engo ya ndoa, engo ya biashara, katika eneo lolote uliitwa tasa, Mungu atakupa uwezo, Atakupa uwezo wa kuzaa sana, atakupa uwezo, atakujalia uwezo wa kuzaa, na hakuna atakayezuia wewe kuzaa. Hakuna atakayezuia wewe kuzaa. Anasema hata alipokuwa amepita wakati wake, hata alipokuwa amepita wakati wake, lakini bado akapewa uwezo wa kubeba mimba. Hicho hicho ambacho shetani alikuwa anakichezea, chanzo ambacho kilikuwa kinachezewa na shetani, unajipata unatembea kwenye hasara, kwenye hali ya mapooza, ndicho hicho hicho Mungu atakitumia, atakuhuisha, atahuisha hicho chanzo na kukipea uwezo wa kuzaa. Anasema akawajalia watu wake wazae sana, akawafanya kuwa hodari, akawafanya kuwa mashujaa, akawafanya kuwa watu wakuu, akawafanya kuwa hodari kuliko watesi wao. Kwa nini nasema kuliko watesi wao? Maana yake watesi wako wapo, wanaokuwazia vibaya wapo, wanaokuombea mabaya wapo, wanaokuombea usifanikiwe wapo wengi, wanaokuombea uendelee kubaki hivyo hivyo fukara wapo wengi, wanaokuwazia mabaya upotee kabisa, usiolewe, usiingie kwenye ndoa, usizae, wako wengi, wako wengi sana. Na ndio maana Mungu anaachilia nguvu ndani ya majira ya wewe kuzaa sana na kukufanya kuwa hodari zaidi ya watesi wako. Anakufanya kuwa hodari zaidi ya wale wanaokuwazia mabaya. Anakufanya kuwa hodari zaidi ya wale wanaokuombea mabaya. Anakufanya kuwa hodari zaidi ya wale wanaokutabiria mabaya. Kuna watu wamekaa mahali wanakutabiria mabaya. Wengine wanasema kabisa hauna Mungu. Kama angekuwa na Mungu tungeona akipiga hatua. Kama angekuwa na Mungu tungeona hapo amepenya, lakini hana Mungu huyu, na mwisho wake umefika. Lakini Mungu ataachilia nguvu ya wewe kuzaa na utakuwa hodari katikati yao. Anasema akawajalia watu wake wazae sana, sio kidogo. Nasema utazaa sana, utazaa sana kwenye biashara, utazaa sana kwenye huo mradi, utazaa sana kwenye hiyo ndoa, utazaa sana kwenye hicho unachokifanya. Utafanikiwa, utafanywa kuwa hodari. Haijalishi ulikuwa unaona wakati umeenda, wakati wengine wanavuna na wewe utavuna sawa sawa na wao. Ndivyo maandiko yanavyosema. Yaani hata kama ulichelewa kupanda, utavuna sawa sawa na wanaovuna. Utaenda sambamba na wanaovuna, kwa sababu majira yako yamefika. Endelea kumwambia Mungu ya kwamba haya ndiyo majira yangu. Mwambie Mungu, haya ndiyo majira yangu, na hakuna atakayenifanya nishindwe kuwa yule Mungu amenikusudia. Haya ndiyo majira yangu. Haya ndiyo majira yangu ya kuinuka. Haya ndiyo majira yangu ya kutembea kwenye baraka zangu. Haya ndiyo majira ya kutembea kwenye utukufu ambao Mungu aliniandalia. Haya ndiyo majira ya kutimiza ndoto zangu. Haya ndiyo majira ya kuingia kwenye ndoa yangu. Haya ndiyo majira ya mimi kumtumikia Mungu. Haya ndiyo majira ya mimi kuvuka mipaka mahali nilizuiliwa. Mungu atakufanya kuwa hodari katikati yao. Mungu atakuheshimisha katikati yao. Mungu atakutumia kwa ishara, ajabu na miujiza katikati yao. Amini, anasema kwa imani Sara akapokea uwezo. Kwa imani amini. Amini ya kwamba inawezekana. Amini ya kwamba Mungu hajawahi kushindwa. Amini ya kwamba inawezekana tu. Amini ya kwamba Hakuna la kumshinda Mungu, hakuna jambo gumu. Amini. Anasema kwa imani Sara akapokea uwezo. Kwa imani, amini. Usiangalie mazingira ambayo shetani anakutengenezea. Usiangalie hali ya hewa ambayo shetani anainua. Usisikilize sauti za watu zinazosema hauwezi, zinazosema haiwezekani. Usisikilize. Usiruhusu macho yako yaamini kile unaona ya kwamba umefika mwisho. Hapana. Anasema kwa imani, pale umefika mwisho ndipo Mungu anatenda, ndipo Mungu anajifunua, ndipo Mungu anajidhihirisha. Anasema kwa imani Sara akapokea uwezo. Kwa imani yako mwezi huu, kwa imani yako juu ya huyu Mungu wa huruma, Mungu anayetenda, Mungu asiyeshindwa, ataenda kukupa uwezo wa kuzaa sana na atakufanya kuwa hodari zaidi ya watesi wako. Ni wewe tu kumwambia, Bwana nionyeshe rehema zako. E Mungu, nionyeshe rehema zako. Rehema za Mungu zinapoachiliwa juu yako, unapewa neema ya kuzaa, unapewa uwezo wa kuzaa sana, na unakuwa hodari katikati ya wale waliosema hutaweza. Unakuwa mshindi katikati ya wale waliosema utashindwa. Unaanza kuitwa mama katikati ya wale walisema we ni tasa. Unaitwa baba wa familia katikati ya wale waliosema hauwezi kuoa, hauwezi kuwa baba bora. Mungu anakuwezesha. Korabashanda rikoroboshanda rabashanda. Na utambue ya kwamba haya majira ambayo Mungu anayaachilia na kukupatia uwezo wa kuzaa sana na kuwa hodari kuliko watesi wako, anaachilia na ulinzi pia. Kwa hiyo fear not, usiogope. Anaachilia na ulinzi, anakupa na ulinzi, anakupa na ulinzi wa kutosha. Hawezi kukuacha hivi hivi, anajua maadui ni wengi. Kwa hivyo anaachilia na ulinzi kwenye maisha yako, anaachilia na ulinzi juu ya hicho kitu ambacho anataka kizalike, anaachilia na ulinzi juu ya hilo jambo, hayo maono yanayotakiwa yazalike. Korabashanda. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi, ile Zaburi ya 31 mstari ule wa 15, anasema nyakati zangu zimo mikononi mwako, uniponye na adui zangu nao wanaonifuatia. Ule mstari wa 16 anasema umwangazie mtumishi wako kwa nuru ya uso wako, uniokoe kwa ajili ya fadhili zako. Ulinzi upo, usiogope. Ulinzi upo. Mungu hawezi akataka uzae alafu asiweke ulinzi. Anajua kile kilichokuwa kinaharibu, anaweka mikakati ya kuhakikisha hakitakuharibu mpaka kile kinachotakiwa kizalike kizalike kwenye maisha yako. Nami kama kuhani wa Bwana nakuombea asubuhi ya leo, neema ya Mungu na huruma za Mungu ziwe juu yako. Mungu akuonyeshe huruma zake. Mungu azifunue huruma zake kwenye maisha yako. Mungu azifunue huruma zake kwenye maisha yako, ili uweze kuzaa sana zaidi ya watesi wako. Uwe hodari, ufanikiwe sana, uinuke sana zaidi ya watesi wako, zaidi ya maadui zako. Majira ya Mungu ni majira ambayo yatakufanya kuwa mtu mwingine, yatakufanya uweze yale yaliyokuwa yanaonekana huyawezi. Nataka twende mbele za Mungu wakati huu, mahali uliko kwa imani yako asubuhi ya leo. Yawezekana unajiandaa Kwenda kazini, yawezekana upo nyumbani, lakini una mikakati na mipango na malengo ambao unatamani yatimie kwenye maisha yako. Nataka utambue haya ndio majira yako, na kwa ujasiri kabisa ujitamkia kwamba mimi Luciana, haya ndio majira yangu. Nitazaa sana na nitakuwa hodari kuliko watesi wangu. Nitafanya vizuri sana kwenye biashara na nitakuwa hodari zaidi ya watesi wangu. Lazima ujitamkie, usiogope. Nataka sasa tuende tukamwambie Mungu wa huruma atuonyeshe rehema zake asubuhi ya leo. Tunahitaji kuzaa sana, basi huruma za Bwana, rehema zake ziwe juu yetu. Rehema za Bwana ziwe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Korabashanda ribasaya rikoroboshekere mayanda ribasaya. E Mungu, tuonyeshe rehema zako. Mungu wa huruma, tuonyeshe rehema zako. Wewe ni Mungu wa huruma usiyeshindwa. Tuonyeshe rehema zako e Bwana. Hatuwezi kuwa wale umetukusudia e Mungu pasipo huruma zako. Hatuwezi kuzaa vile tunatakiwa kuzaa sawasawa na majira bila rehema zako. Tuhurumie Bwana. Huruma zako ziwe juu yetu. Huruma zako ziwe juu ya maisha yetu. Huruma zako ziwe juu ya kazi zetu. Huruma zako ziwe juu ya biashara zetu. Huruma zako ziwe juu ya vyanzo vya mapato yetu. Huruma zako ziwe juu ya familia zetu. Huruma zako ziwe juu ya maisha yetu e Bwana. Huruma zako ziwe juu ya maisha yetu ya kiroho na maisha ya kimwili pia. Huruma zako ziwe juu yetu, zituwezeshe kuwa wale ambao umetukusudia sawasawa na majira. Zituwezeshe kufanikiwa sawasawa na majira. Zituwezeshe kuinuka sawasawa na majira. Zituwezeshe kufanana na majira. Korabashanda. Huruma zako ziwe juu yetu ili zitubadilishe, zitutengeneze na zitufanye tufae sawa sawa na majira yako e Bwana. Umesema wewe mwenyewe utasimama na kuirehemu Sayuni. Wewe mwenyewe utasimama na kuturehemu. Tuhurumie Bwana asubuhi ya leo. Tuhurumie e Bwana asubuhi ya leo. Mungu wa huruma, tuhurumie. Tuhurumie asubuhi ya leo. Tunahitaji huruma zako. Tunahitaji huruma zako. Tuhurumie e Bwana. Hurumia maisha yetu, hurumia familia zetu, hurumia watoto wetu, hurumia e Bwana maisha yetu. Umesema wewe mwenyewe utasimama na kuhurumia maisha yetu, maana ndio wakati wako, wakati wa huruma umewadia, majira yako yamewadia, majira ya kuneemeshwa yamewadia. Tuhurumie e Bwana, tuhurumie Mungu wa huruma asubuhi ya leo. Hatuwezi bila wewe Bwana, hatuwezi bila huruma zako, hatuwezi kufaa bila wewe kutuhurumia, hatuwezi kuwa bora bila wewe kutuhurumia. Huruma zako ndio zinatufanya tuwe bora, zinatufanya tufae, zinatuwezesha kuzaa. Tuhurumie asubuhi ya leo e Bwana. Tunahitaji kuzaa maono, tunahitaji kuzaa karama na vipawa, tunahitaji kuzaa kwenye biashara, tunahitaji kuzaa kwenye miradi, tunahitaji kuzaa kwenye ndoa, tunahitaji kuzaa kwenye mipango yetu e Bwana. Ni wewe umesema ukawajalia watu wako wazae sana, ukawafanya kuwa hodari kuliko watesi wao. Baba, tuhurumie, tuhurumie Bwana, tujalie kuzaa, tuhurumie Bwana, tujalie kuzaa. Horiboshanda. Tunaamini ya kwamba wewe peke yako unaweza, wewe peke yako unaweza kutusaidia, wewe peke yako unaweza kutuwezesha, wewe peke yako unaweza kutufanya tuzae. Asubuhi ya leo tunapoelekea kwenye kazi, huruma zako ziwe juu yetu. Asubuhi ya leo tunapoelekea kwenye majukumu mbalimbali, huruma zako ziwe juu yetu. Tuhurumie Mwokozi, tuhurumie Baba yetu, tuwezeshe kuzaa e Bwana, tuwezeshe kuzaa e Mungu. Korada baradadadabaria rikoroboshanda ribasaya taribababa.
Tunataka tuzae kwenye kazi, tuzae kwenye miradi yetu, tuzae mahali petu pa kazi. Tuhurumie Mwokozi ribasaya, tuhurumie Mwokozi ribasaya, tuhurumie Baba ndani ya haya majira. Huruma zako ziwe juu yetu, tuonyeshe rehema zako Bwana, tuonyeshe rehema zako sawa sawa na majira, tuonyeshe rehema zako. Rehema zako zitafungua masikio yetu, rehema zako zitafungua macho yetu, rehema zako zitafungua mikono yetu, rehema zako zitafungua hatua zetu, rehema zako zitafungua Bwana. Kori bashanda ribasaya, rehema zako ribaseketere boboboborianda riko shakarabababoria, riko shakarabababoria, randa ritaramakuri, riko roboshande ribasaya. Baba tuhurumie Jehova, Baba tuhurumie Jehova, riko shokotorobokoria randa radararaboshata rikarabababoria rikoroboshekere bababa korianda ritarabakuri tarabababababoshata. Oh Baba tuhurumie, tuhurumie Bwana, tuhurumie asubuhi ya leo. Tunahitaji kukuona Bwana, tuhurumie Bwana. Tunahitaji kukuona kwenye maisha yetu, tunahitaji kukuona kwenye maisha ya kiroho, tunahitaji kukuona tukipiga hatua. Tuonyeshe huruma zako, tuonyeshe huruma zako, tuonyeshe huruma zako, tuweze kupiga hatua, tuweze kupiga hatua na kuwa wale ambao umetukusudia sawa sawa na majira yako, sawa sawa na majira haya, sawa sawa na majira uliyoyaruhusu kwenye maisha yetu. Tuhurumie Mwokozi, tuonyeshe rehema zako, tuonyeshe rehema zako zitakazotubadilisha majina yetu, zitakazofuta taarifa zetu za zamani, zitakazotupa majina mapya. Koribashanda ori baba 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 koribashanda ribasaya. Huruma zako ziwe juu yetu, huruma zako ziwe juu yetu. Koritarabashanda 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 kori baba baba baba. Huruma zako zituponye, huruma zako zituponye, huruma zako zituponye. Koribashanda ribasaya koribashanda ribasaka ribababababoria koribashanda ribasaka ribabababoria koroboboboboshanda. Tuhurumie Mwokozi, tuhurumie Baba yetu, tuhurumie Mungu wetu, tuhurumie mfalme wetu. Huruma zako ziwe juu yetu, huruma zako ziwe juu yetu. Koribashanda, tuhurumie Bwana. Hurumia watoto wako Bwana, hata mahali ambapo walichoka. Umesema ulinyesha mvua ya neema pale urithi wako ulipochoka, ukanyesha mvua ya neema. Baba, achilia mvua yako ya neema ndani ya haya majira, achilia mvua ya neema ndani ya haya majira, achilia mvua ya neema ndani ya haya majira, achilia mvua ya neema ndani ya haya majira. Koribashanda ribasaya kori baba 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 kori bashanda rabasika ribayanda. Achilia Baba mvua ya neema, neema ya mwanzo mpya ndani ya majira, neema ya udhihirisho ndani ya majira, neema ya kuzaa sana ndani ya majira. Koribashanda, neema ya urejesho ndani ya majira, neema ya urejesho, neema ya uponyaji, neema ya ukombozi ndani ya majira, katika jina la Yesu Kristo. Koribabababoria koribashanda ribasaya karababababababa karitarabakuria, katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Bwana ya uponyaji ndani ya familia. Koribashakarababoria koribashanda rabasaya, neema yako Baba o ribashekendererebosika.
Karabashanda, tuhurumie Bwana na utuonyeshe neema yako. Mvua yako ya neema iwe juu ya familia zetu, iwe juu ya ndoa zetu, iwe juu ya kazi za mikono yetu, iwe juu ya karama na vipawa vyetu. Neema yako Mfalme ikawe juu ya maisha yetu siku ya leo. Tukauone wema wako, tukayaone matendo yako, tukazione nguvu zako, udhihirisho wa matendo yako makubwa ndani ya maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Na mahali uliposema amen, amen, amen. Nataka sasa tukamwambie Mungu. Nachotamani utambue ya kwamba Mungu akituonyesha rehema zake, Mungu akikuonyesha rehema zake, hautakuwa wa kawaida. Ndio maana tunamwambia Mungu atuonyeshe rehema zake, atuhurumie, adhihirishe rehema zake kwenye maisha yetu. Zitatutoa mahali tulikuwa tumekamatwa, zitatutoa mahali tulikuwa tumeshikiliwa, na tutakuwa huru. Nataka tukamwambie Mungu. Anasema kwenye kitabu kile cha Waebrania kwamba kwa imani Sara akapokea uwezo. Tukamwambie Mungu, tunakuamini Mungu wa huruma, tupe uwezo wa kuzaa, tupe uwezo wa kuzaa, tupe uwezo wa kuzaa ndani ya haya majira, tupe uwezo wa kuzaa maono, kuzaa biashara, kuzaa miradi, kuzaa ndoto tulizo nazo. Tupe uwezo wa kuzaa, na Mungu ataachilia uwezo ndani yako. Koriba shanda ribasaya. Baba, achilia uwezo kwenye maisha yetu. Asubuhi ya leo tunakuita Mungu wa huruma, achilia uwezo juu ya maisha yetu, uwezo wa kutuwezesha kuzaa sana. Nasema kwa imani Sara akapokea uwezo. Baba, tuko asubuhi ya leo mahali hapa, tupokee uwezo. Tupo asubuhi mbele zako, tupe uwezo, tupe uwezo wa kuzaa, tuweze kuzaa haya maono ambayo yalizuilika kwa muda mrefu. Tupe uwezo wa kuzaa hizi ndoto ambazo zilizuiliwa kwa muda mrefu. Tupe uwezo wa kuzaa hizi biashara ambazo zimekuwa kama ndoto maishani mwetu. Tupe uwezo wa kuzizaa ili ziweze kuwa halisia, zisiwe tena ndoto bali ziwe halisia. Tupe uwezo wa kuzaa, tupe uwezo wa kuzaa, tupe uwezo wa kuzaa miradi, tupe uwezo wa kuzaa biashara mbalimbali, tupe uwezo wa kuzaa, uwezo wa kuzaa, uwezo wa kuzaa, uwezo wa kumiliki, uwezo wa kumiliki, uwezo wa kuzaa, uwezo wa kumiliki, kumiliki miradi mbalimbali, kumiliki maduka, kumiliki biashara. Baba, tupe uwezo wa kuzaa. Riba shanda, riba shanda. Tupe uwezo wa kuzaa Bwana. Tupe uwezo wa kuzaa ofisi mbalimbali, tupe uwezo wa kuzaa, tupe uwezo wa kuzaa kwenye ndoa, tupe uwezo wa kuzaa kwenye kazi, tupe uwezo wa kuzaa kwenye eneo la uchumi, tupe uwezo wa kuzaa. E Bwana, riba shaka riba saya. Wewe ukitupa uwezo tutazaa tu. Haijalishi adui alikuwa anatabiri nini, haijalishi wachawi walikuwa wanatabiri nini juu ya maisha yetu, lakini ukitupa uwezo tutazaa. Ukitupa uwezo tutazaa. Tutazaa biashara, tutazaa kazi, tutazaa watoto, tutazaa ndoto, tutazaa watu sahihi. Baba tusaidie, riba shanda, na tutakuwa hodari kuliko maadui zetu. Tupe uwezo wa kuzaa, Mungu wetu, Mungu wa huruma. Riba shakara baba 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 kora baba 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 baba. Tupe uwezo wa kuzaa kazi za mikono yetu, tuweze kuzaa, mikono yetu iweze kuzaa, iweze kuzaa riba shanda, iweze kuzaa sana. Koriba shanda rika raba shanda riba shanda.
Oribashanda, tuweze kuzaa nafasi mpya mahali pa kazi, tuweze kuzaa e Bwana koribashaka ribabababa, tuweze kuzaa kwenye karama, karama na vipawa vyetu, karama zetu. Tupe uwezo wa kuzaa kwenye karama, tupe uwezo wa kuzaa kwenye maono, tupe uwezo wa kuzaa kwenye wito, tupe uwezo wa kuzaa e Bwana. Ribashanda, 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 ribokoria bashanda rabashanda rabasakata ribakuria korobobobobobobo shanda korobobobobobobobo shanda oribashakara baba. Tunaamini unaweza kutuwezesha kuzaa, tunakuamini unaweza kutuwezesha kuzaa, unaweza kutupa nguvu ya kuzaa. Tunaamini Bwana juu ya neno lako, tunaamini juu ya ahadi zako, tunaamini e Bwana juu ya utendaji wako, tunaamini juu ya udhihirisho wako, tunaamini juu ya nguvu iliyo katika neno lako asubuhi ya leo. Koribashanda, koribashanda, ribaseketererosata. Ndani ya majira hatutazuiliwa, tunatangaza hatutazuiliwa, hatutazuiliwa ndani ya majira, hatutakatazwa ndani ya majira. Tutatembea kwenye kibali, tutatembea kwenye kuneemeka. Hakuna wa kutuzuia ndani ya majira, hakuna wa kuzuia hatua zetu ndani ya majira, hakuna wa kuzuia hatua zetu, mafanikio yetu ndani ya majira, hakuna wa kuzuia watu wetu sahihi ndani ya majira, hakuna wa kuzuia maono yetu ndani ya majira, hakuna wa kuzuia e Bwana. Riba shanda riba saya. Kwa nguvu iliyo ndani ya majira tunatangaza hakuna wa kutuzuia, hakuna wa kutuzuia sisi tusiinuke, hakuna wa kutuzuia sisi tusisimame, hakuna wa kuzuia ndoa zetu zisisimame, hakuna wa kuzuia biashara zetu zisizae, hakuna wa kuzuia. Koribashanda, hakutakuwa na wa kuzuia, hakutakuwa na wa kuharibu. Koribashakarabasaya, koribashandarabasaya. Hakuna wa kuzuia maono yaliyo ndani yetu yasizalike. Hakuna wa kuzuia karama zilizo ndani yetu zisizalike. Haijalishi walitabiri na kutabiri na kutabiri, lakini tunatangaza kwamba hakuna wa kuzuia maono yasizalike. Hakuna wa kuzuia biashara zetu zisizalike. Hakuna wa kuzuia biashara zetu zisizae. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo mfalme wa falme. Tunatangaza ushindi kila eneo, tunatangaza kibali kila eneo, tunatangaza sisi tutakuwa vichwa, hatutakuwa mikia. Sisi tutakuwa wa juu, hatutakuwa wa chini. Sisi tutapata kibali, malango yako wazi kwa ajili yetu. Sawa, sababu ya majira, malango yetu yako wazi, malango ya watu sahihi yako wazi, malango ya kibali yako wazi, malango yako wazi, malango ya kunemeka, malango ya faida yako wazi katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Koribashanda rabasaya. Katika jina la Yesu Kristo mfalme wa falme. Na mahali ulipo sema amen. Ikiwa unaendelea kujitabilia bado ya kwamba haya ndiyo majira yangu, sawa sawa na Zaburi ya 102 mstari wa 13, haya ndiyo majira yangu, haya ndiyo majira yangu, haya ndiyo majira yangu, haya ndiyo majira yangu. Nitatembea kwenye faida na sio hasara. Haya ndiyo majira yangu. Nitatembea kwenye heshima na sio aibu. Haya ndiyo majira yangu. Kurabashanda. Na kuombea mahali ulipo wiki hii. Koribashanda rabasaya. Ninakuombea wiki hii. Tunapoenda kuimaliza wiki, ukamalize kwa ushindi katika jina la Yesu. Umalize kwa ushindi katika jina la Yesu Kristo. Kile kilichokuwa kinakuzuia kikuachilie katika jina la Yesu. Imalize wiki hii kwa ushindi. Imalize wiki hii kwa ushuhuda. Imalize wiki hii kwa kibali. Imalize wiki hii kwa matokeo mazuri, matokeo ya kimbingu sawa sawa na majira ya Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Ni maombi yangu kwako umalize wiki hii kwa kibali cha kimungu katika jina la Yesu Kristo. Mahali ulikuwa umesaulika ukakumbukwe katika jina la Yesu Kristo. Ukaone mkono wa Mungu wiki hii unapoenda kuimaliza hii wiki, ukaone mkono wa Mungu, ukaone faida, ukaone kuneemeka, ukaone upendeleo katika jina la Yesu Kristo. Ukakumbukwe katika jina la Yesu Kristo. Kila kilichokuwa kinakuzuia kikuachilie. Haya ndiyo majira yako, ninakutabiria katika jina la Yesu. Haya ndiyo majira yako na hakuna wa kuyazuia katika jina la Yesu. Haya ndiyo majira yako katika jina la Yesu. Haya ndiyo majira yako katika jina la Yesu. Hakuna wa kukuzuilia, hakuna wa kukuchelewesha tena, hakuna katika jina la Yesu Kristo. Haya ndiyo majira yako. Wiki hii unaenda kumaliza, ninakuombea Mungu akuunganishe na mtu sahihi. Ninakuombea faida, ukauze sana kwenye biashara yako, ukawe na wateja wengi sana kwenye biashara yako, watu wakakutafute, watu wa faida katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea wewe ambaye ni mdhaifu, huruma za Mungu ziwe juu yako. Mungu akuhurumie na akuponye, akutoe kwenye hayo magonjwa, akutoe kwenye huo udhaifu, akutoe kwenye hayo mateso, akutoe kwenye hiyo changamoto. Uwe huru katika jina la Yesu. Akutoe kwenye magonjwa ya damu, akutoe kwenye magonjwa ya mifupa, akutoe kwenye magonjwa ya ngozi, akutoe mahali hapo na akuhurumie katika jina la Yesu Kristo. Akuponye na akuweke huru katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa falme. Mungu alinde familia yako. Mungu alinde watoto wako. Ajali haitakuwa sehemu yako, bahati mbaya haitakuwa sehemu yako, taarifa mbaya haitakuwa sehemu yako katika jina la Yesu Kristo. Ulinzi wa Mungu uko juu yako kuanzia sasa, wiki hii unapoenda kuimaliza. Ulinzi wa Mungu uwe juu yako, ulinzi juu ya familia yako, ulinzi juu ya nyumba yako, ulinzi kwenye ofisi yako, ulinzi kwenye vyanzo vya mapato yako. Natamka ulinzi katika jina la Yesu Kristo. Na kutamkia ulinzi katika jina la Yesu Kristo. Na kutamkia ulinzi katika jina la Yesu Kristo. Na kutamkia pokea habari njema kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Haya ndiyo majira yako. Nenda kafanikiwe, nenda kaneemeke, nenda kaone mkono wa Mungu kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mahali ulipo, ninapenda kukaribisha katika ibada siku ya leo saa 10. Karibu sana katika ibada inayoanza saa 10, ibada ya ukombozi, ibada ya urejesho, ibada ya kurudishiwa haki yako ya kutawala. Ni siku ya leo kuanzia saa 10. Karibu sana. Lakini pia nitafurahi kukuona siku ya Jumapili. Karibu sana siku ya Jumapili, ukutane na mkono wa Mungu kuanzia saa 3. Huduma inapatikana Mbezi Beach Bondeni. Kwa msaada zaidi wa mawasiliano unaweza kupiga simu namba ambazo ziko hapo chini. Utasaidika. Karibu sana wewe mwenye changamoto mbalimbali, upo Tanzania au nje ya Tanzania, nje ya Dar es Salaam, na unasema natamani kupata msaada wa Mungu kupitia mtumishi wa Mungu Apostle Luciana. Usisite kupiga namba zetu za simu hapo, au ukatuma ujumbe kwa njia ya WhatsApp. Utasaidiwa na Roho Mtakatifu atakutoa mahali ambapo ulikuwa umekamatwa katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa falme. Amen. Tukutane tena siku ya Jumatatu saa 11 hapa hapa Facebook, na Mungu wangu akutunze na akuhifadhi siku zote katika jina la Yesu Kristo. Salem.